Lakini kwa sababu hawana shukurani, wachana na hawa watu, usiwabembeleze tena. Enough is enough. Uache kusumbuana na hawa watu. Mwanzo hizo viti zitoe huko. Kuna watu wa maana walisimama na wewe na wako nje.
Ruto ni president, na yeye kama president ni chairman wa National Security Intelligence. Huku mlimani kuna mtu ambaye alikuwa naibu wake ambaye yeye amemuimpeach, ambaye hapo awali ameeneza chuki dhidi yake. In fact, Ruto alipokutana na wabunge, Gachagua pia akaita hao wabunge. Sasa sijui alipokuwa anaongea nao kisiri, sijui nini ambao waliongea. Lakini Mr. Speaker, kulingana na wale watu wa mlima ambao wamechangia hapa, ni kama washamuonyesha kwamba rais kwamba hana kitu kule. Kwa hivyo mimi namuomba rais, hayo maendeleo ambayo ulikuwa umepanga mlima, peleka kwa Wakenya wengine ambao wanataka. Kama hawatakupa hata kura moja vile wengine wamesema hapa, hawa mawaziri 9 watoe, eka wataita, eka wa Mijikenda ambao wanataka, ambao wana imani na wewe. Kwa nini ung'ang'anie watu ambao washakukataa? Surely. Na hiyo ndio inaonyesha vile Ruto kumbe kweli ni kiongozi. Yaani watu wamemkataa. Kuna nini? Kuna swali? Mr. Speaker, acha nimalizie. Mr. Speaker, nasema hivi. Kama vile nimesema Ruto ana enjoy intelligence. Yeye kama rais ana haki ya kuchukua hizo intelligent na ana haki pia ya kuzikataa. Kenyatta intelligence walimpatia wakamwambia ukienda Ujaluoni kitaumana, lakini Kenyatta alienda na kifua. Watoto wa shule walifariki, watu waliumia, nini? Nyanza ilibaki maskini mpaka leo. Ruto kama rais anaweza kuamua kwenda mlimani kifua kifua. Na yeye sababu ndio mtu ambaye analindwa Kenya hii kuliko mtu yoyote. Jamii ya mlima vile wamechochewa na Gachagua, wanaweza kumuonyesha madharau, wakamtupia mayai ya kuoza vile sisi tulitupia Kenyatta. Na kikauma yeye Ruto hataumia. Kwa hivyo Ruto yeye kwa mapenzi yake anaona kwamba hey, kule naona kwamba washanikataa. Kwa hivyo wacha nitumie akili nyingi ndio ili niende huko. Kama vile aliita wabunge akamwambia Mheshimiwa Rais, kuna miradi ambayo ulituahidi bado hujatekeleza, kwanza ndio uje. Unaona? Kwa hivyo Mr. Speaker, Ruto anawapenda nyinyi watu wa mlima. Ndio kwa maana hata kama mnamkataa, anataka kuwakujia, awasikize na awafanyie maendeleo. Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mwache kumtishia kwamba oh sijui ati sijui hana hata kura moja. Na Mr. Speaker, hii election tunaenda ni hatari sana kwa jamii ya Wakikuyu na hao Wakalenjin. Nani? Asante.
Ninaenda haraka kwa mambo ya Mulima na William Ruto. Kulingana na mimi Mr. Speaker, ningeambia William Ruto kitu kimoja tu. Kwa sababu hawa watu hawana shukrani. Hawa watu ni kama panya, hawana shukrani kabisa. Mr. Speaker, wajua ni kitu ya kusikitisha sana kuwa mmepewa karibia nusu ya ministry za Kenya zote mlipewa. Kwa sababu uliwapia ministry karibia zote, na hata kama Deputy President Gachagua alitolewa, lakini sili bado uliregesha mlima. Lakini kwa sababu hawana shukrani, wachana na hawa watu, usiwabembeleze tena. Enough is enough. Uache kusumbuana na hawa watu. Mwanzo hizo viti zitoe huko. Kuna watu wa maana walisimama na wewe na wako nje. Regesha hizo viti huku, upewe kina Aisha Jumwa ambao walikufa na wewe miaka yote mpaka sasa hivi wamesimama na wewe.
Hata kama ulimtoa kwa wizara, yeye bado amesimama na wewe. Wacha kusumbuana sumbuana na watu wengine hawa ambao hata shukrani hawana. Hati wakiwa nje ya serikali, kwani dunia itasimama?
Mr. Speaker, mheshimiwa ameongea vizuri sana, nataka nimuongezee mambo mawili. Kwamba jamii yetu ya Mrima kwa nyuma yangu hapa ni kama tumbili. Tumbili akishamaliza mapenzi huwa anasukuma mwanamke aende zake. Ya pili, Mr. Speaker, Ruto anaenda miaka 10 ya mamlaka.
Hata hiyo ulikuwa na
Asante sana Omido.
Hii bunge anataka kuifanya kama ile yake. Huwezi ongea na mtu mwingine ni yeye.
Binadamu aitwe panya na aitwe tumbili. Mwanzo atoa hiyo manini.
Nimesema ni kama panya, ni kama wewe sio panya.
Kama ni kuonyesha ni
Ah ah.
Wachana naye aseme sisi ni mapanya. Kwani ndio wa kwanza? Wacha aseme.
Ya siasa.
Tuone.
Mimi naendelea.
Kama mapanya.
Mr. Speaker, wakati wa kubembelezana uliisha.
Eh, sura kama
Wakati wa kubembelezana uliisha kitambo. Kama hawa watu hawana shukurani, wachana nao, wasikutishe. Kwani kama ulichukua uongozi na umekalia kiti, watakusumbua na wapi tena? Kwa hivyo mimi nataka kusema Mr. Speaker, nikimalizia, hawa watu wa mlima ni kitu kidogo, tutadili na wao tu mdogo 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 mdogo, wasikutishe. Asante sana.
Watu wa mlima sasa wanapanda mlima. Sasa wanapanda na Wakikuyu hawawezi upinzani, watasupport Ruto. Andikeni chini leo. Wakikuyu hawawezi upinzani. Hiyo andika chini leo. Usione wanapiga kelele, wanatafuta mahali pa urais. Wanatafuta urais uko wapi? Wanatafuta urais uko wapi? Wanataka kwenda kwa urais. Kwa hivyo kama uko hapa ati unafikiria Mkikuyu atakaa upinzani? Upinzani? Hakuna, hawawezi. Ya mwisho ni somebody Sir Charles Njonjo alisema anajuta, anasikitika kuzaliwa katika kabila mbaya ya Wakikuyu, wauaji, waizi na wana adabu. JM Kariuki akamwambia Wakikuyu, hii tabia yenu ni mbaya, mwache nyinyi. JM Kariuki, Josiah Maina Kariuki, hii tabia yenu ni mbaya nyinyi. Macharia ameambia Wakikuyu muanze kufuata muishi na wengine. Kuhusu Salasya, tafadhali nitamalizia kidogo. Shida ya Ubaluyani hakuna kiongozi, unaona kuna vita kule. Mahali kuna kiongozi hakuna vita. Wakikuyu wanakorofishana lakini wapigani sababu kuna kiongozi kidogo. Wale Wabaluya wangu hawana kiongozi. Ni kama Gen Z tu hao, Gen Z hawana kiongozi. Hamuna kiongozi na kiongozi wenu usinifanyie sawa, wewe umenileta hapa. Wewe umenileta hapa mimi hapa. Unafanya mimi nini hivi? Wewe unajua mimi wewe. Waluya hawana kiongozi na kiongozi wa Baluya kutoka Bungoma County na tayari Natembeya anakuja kuwa kiongozi wa Baluya. Wetangula amekaa 33 years in power, zero. Mudavadi zero. Wetangula zero kabisa. Kiongozi wa Baluya ni Natembeya anakuja na Salasya.